Roho ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 14 anasema neema ya Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Roho Mtakatifu anahusishwa na uungu. Yeye ni Mungu katika nafsi ya tatu. Lakini pia Kristo Yesu anapokuja anatuthibitishia kwamba Mungu ana nafsi tatu. Anasema mimi na Baba yangu tu moja. Na anasema anapotuombea anasema Baba, hawa wawe na umoja kama na sisi tulivyo wamoja. Na anapoondoka anasema haina budi mimi niondoke, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu haumtambui kwa kuwa haumuoni, bali ninyi mtamtambua, maana atakaa ndani yenu. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3 na wa 4, kuna mtu mmoja anaitwa Anania na mkewe Safira. Nao wakasema ngoja na sisi tukauze kiwanja ili heshima alionayo Barnaba na sisi tuwe nayo. Walipoenda na mkewe wakauza, na walipoondoka kwanza walimwambia Petro, tunaenda kuuza na tunaleta hela yote kama alivyofanya Barnaba. Wakaenda wakauza. Akaondoka, anafika kanisani, anamkuta mtumishi wa Mungu Petro, anamwambia nimeleta zote kama tulivyouza. Petro akamwambia, hii ndio hela yote mliouza kiwanja? Sasa ndio mtumishi wa Bwana, ndio hii. Akamwambia, kwa nini shetani amekutia roho chafu ili kumdanganya Roho wa Mungu? Ujue ulichokifanya haujamdanganya mwanadamu, umemdanganya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapewa nafasi ya uungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu pia ni zawadi ya Mungu kwetu. Matendo ya Mitume 2:38, Petro akawaambia, tubuni mrejee, dhambi zenu zifutwe, nanyi mtapata kipawa cha Roho Mtakatifu au zawadi. Tatu, Roho Mtakatifu ni msaidizi, helper. Yesu akasema huyo Roho Mtakatifu atakayekuja ni msaidizi wenu. Yohana sura ya 14 mstari wa 16 mpaka wa 17. Jambo la nne, Roho Mtakatifu huyu ni kiongozi. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14 anasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa nani? Wa Mungu. Roho Mtakatifu ni kiongozi.